Msikilizaji, karibu tena katika simulizi yetu ya Faudhia. Sehemu ya kwanza tulishia pale ambapo Faudhia anasema kwamba hakuwa na tabia kabisa ya kukagua meseji ama kushika simu ya mwanaume wake. Lakini hiyo siku moyo wake ulimsukuma tu kushika simu ya mume. Na baada ya kushika anasema kwamba alikutana na meseji za ajabu sana. Hakutegemea kama mwanaume angekuwa hivyo ama hakumdhania kama mwanaume wake angekuwa hivyo. Tukumbuke Faudhia hii ni ndoa yake ya pili. Mwanaume wake wa kwanza walishindwana kutokana na kuwa mlevi kupindukia. Faudhia alibahatika kuolewa tena, lakini anakuja kugundua kwamba ameolewa na mwanaume kahaba, malaya. Kipi ambacho kitamkuta bibi Faudhia katika ndoa yake ya pili, msikilizaji? Endelea kuwa nami katika simulizi ya bibi Faudhia ili kuendelea kujifunza na kujua ni kipi ambacho kinawatokea wenzetu kwenye maisha ya kila siku. Faudhia anasema yani kila SMS niliyokuta mule ilikuwa ni ya miadi ya kwenda kukulana na demu. Anasema nilichoka. Yani nilichoka hata kusimama. Ilinibidi nikae kwanza, hapo moyo wangu unaenda kasi mno. Nikajiuliza huyu mwanaume anataka kuniua tena? Kule ulevi, huku malaya. Yaani humo kulikuwa kuna wafanyakazi wenzake, kulikuwa kuna watu wa kawaida, kulikuwa kuna wanakijiji. Yaani kiufupi chatting zilikuwa zinaonyesha tu bado walimu. Halafu alikuwa hafuti SMS hata moja. Zingine anatoa asante kwa penzi, zingine anawasifia. Nilijikuta nimebaki nimetulia tu, hata cha kufanya sina kabisa. Na huwa kuna muda huwa anasafiri, ananiambia kwamba ndio kazi. Na mimi tena sielewi masuala hayo ya kazi. Anaenda anakaa hata siku 3 4. Kumbe mwenzangu ndo alikuwa anaenda kufanya malaya wake huko. Alikuwa ni malaya mchafu naweza kusema. Yaani kila ujumbe ulikuwa na wanawake wake. Mpaka nikasema huyu baba kiboko jamani. Ndipo sasa nikakumbuka sasa maneno ya yule binamu yake yule. Nikaona hebu acha ngoja kwanza. Nakumbuka jina la yule dada alikuwa anaitwa Roda. Nikasearch katika simu ya mume wangu. Kisha nikachukua ile namba ya Roda. Nikarudisha simu ya mume wangu kitandani. Lakini nilikuwa nimeshakuwa sipo sawa tena. Yaani nilishachanganyikiwa kabisa. Japokuwa ananionyesha mapenzi lakini hapana jamani. Bora ningekuta mwanamke mmoja tu. Lakini ni wanawake kibao jamani. Basi akatoka anajifuta maji. Mimi nikamwandalia nguo huku nikiwa nipo kimya tu. Alivaa kisha akaniuliza, kwani mke wangu unaumwa? Mbona kama umepoa alafu umepoa ghafla mke wangu? Nikasema hapana mume wangu, nipo sawa tu. Akaniambia sawa, ushamwandaa Husna? Na haraka sitaki anicheleweshe. Nikasema sawa, vaa kwanza. Mimi naenda kumwandaa. Akaniambia sawa. Kweli nikamwacha chumbani, nikaenda zangu chumbani kwa mwanangu. Nikakuta ameshatoka kuoga. Husna anapenda sana shule. Kwa hiyo kwenye mambo ya shule walau nilikuwa simlazimishi kabisa. Huwa mwanangu anawahi sana kuamka, mimi nakuja kummalizia tu vitu vichache. Basi nikamwandaa mwanangu, kisha nikamwambia haya, twende kanywe chai, baba leo ana haraka, anataka kuwahi kazini. Akasema sawa mama. Kweli tukaenda mezani, nilikuwa nimeshaandaa chai na chapati na mikate. Na tukamkuta Aidan tayari ameshaanza kula. Nilimwangalia jicho kali mno, yaani hasira ilinizidia. Nikajikuta nimeshindwa hata kustahimili. Basi tukala pale, lakini ile siku hata sikula sana. Nilikula kidogo tu, kisha nikanawa nikaingia chumbani kwangu nikajilaza chali kitandani. Baada ya muda Aidan akaingia chumbani, akaniambia mimi naenda kazini, ila usipende kukagua simu ya mwanaume utakufa na pressure. Nyie. Yaani mwanaume alinichana hivyo tu. Akanichana live. Na nahisi kabisa alijua kwamba nimeshika simu yake. Mimi sikumjibu chochote, akawa ameondoka, nikabaki mwenyewe sasa. Haraka nikachukua simu nikampigia yule binamu yake ambaye anaitwa Roda. Haikuchukua muda sana, Roda akapokea simu akasema halo, nani mwenzangu? Nikasema Roda, ni mimi mke wa Aidan. Akasema oh, shoga. Niambie. Nikamwambia Samahani sana wifi. Ile siku Aidan kaja kunitambulisha, kuna vitu ulivyoongea. Akasema yeye shoga yangu niliongea mengi sana na nimeshasahau. Hebu nikumbushe niliongea kuhusu nini? Nikamwambia ulisema Aidan alishaoa ndoa 6 nyuma. Nikasikia Roda anacheka sana. Akasema yeye ndio, ulidhani ni masiara? Shoga sio masiara. Nakwambia ukweli. Mandhari umemtaka huyo bwana, jikaze. Ila Aidan ni malaya mchafu, yaani malaya wa kwanza na wa mwisho na wa mwisho. Aidan mpaka mimi ananitongoza mwenzio, kila siku ananitamanisha kwa pesa zake akanile. Namkatalia kila siku. Hata ukitaka meseji za mumeo na kutumia. Aidan malaya wake hauna akili. Haangalii hata wa kutembea naye. Anaweza kutembea hata na dada yako huyo. Tena ukimwekea msichana wa kazi ndo kabisa umejiloga. Na hizo ndoa zake zote zilivunjika kwa sababu ya umalaya wake. Hana adabu. Alitembea mpaka na ndugu za wake zake. Na ndio maana ndoa zake zilikuwa zinavunjika. Japo mwenyewe kuoa ni mwepesi sana. Yaani Aidan akimpenda mwanamke kumuoa ni chapu. Ila balaa lake ndio hilo. Aidan ni malaya mno. Tena mshenzi haswa. Haridhiki huyo. Kama utamvumilia sawa shoga yangu. Ila habari ndio hiyo. Ni nitaweza kweli? Nitaweza kweli? Nikawa najiuliza ni nani bora hapa? Mwanaume malaya au mwanaume mlevi? Nilibaki najiuliza msikilizaji. Maana hizi habari za Aidan mimi zilinichosha sana. Na ubaya ni kwamba Aidan alijua kabisa kwamba nimeona maupumbavu yake, halafu hakushtuka wala nini. Ndio kwanza akaniambia kwamba nisipende kushika simu yake. Nikaona hapa kazi ninayo. Basi nikawa busy na majukumu yangu ya ndani. Mchana mwanangu akarudi shule, tukawa tunapiga story. Ilikuwa maisha laini kabisa, hatuna shida hata kidogo. Kila kitu kipo, lakini sasa nitamweza mwanaume mwenyewe? Nimeshaanza kumuogopa kwa haya matukio yake. Muda kama saa 5 usiku mwanaume ndo karudi nyumbani. Huwa anarudigi hivyo hivyo. Ila nikaanza kumtilia shaka. Akanisalimia vizuri pale, nikamuitikia, nikamuuliza hivi, si huwa mnamaliza kazi zenu saa 10 jioni? Huwa muda mwingine huwa unaenda wapi? Akaniambia mimi sitaki maswali. Nikasema maswali yapi sasa? Si nataka kujua mimi kama mkeo ama? Umetoka kukulana huko, si ndio? Nimeona kwenye simu yako una wanawake kama wote. Kumbe ni kawaida yako wewe kuomba rushwa ya ngono eh? Akaniambia una bahati sana sipigagi wanawake. Ila leo ningekupiga sana wewe. Kwanza unaongeaje na mimi kama hivyo? Huna adabu kabisa wewe, mshenzi mkubwa. Wewe dili na mimi, kwani kipi hapa ambacho unakosa? Huli wewe, huvai, hupendezi? Mwanao anakosa nini? Ebu, sipendi kuchoshwa akili na mwanamke mimi. Nikasema ndo maana uliacha wanawake 6, si ndio? Akasema na wewe utakuwa ni wa 7 kama utaendelea na kamdomo kako kwako. Nikamwambia sikia Aidan, ndoa sio kula tu, ndoa sio kuvaa tu, lakini pia ni kulindiana heshima. Wewe utulie na mimi pia nitulie. Hamzangu nimalizie kwako na za kwako pia umalizie kwangu Aidan, please. Tafadhali naomba uache hao unaoyafanya. Naomba uachane na hao wanawake wote. Please baba yangu. Akaniambia sikia, usinifuatilie, fanya kama hakuna unachojua kuhusu mimi. Hii ndoa itadumu sana ukifanya hivyo. Ila ukitaka kuniongoza na kunipangia maisha, hii ndoa itakushinda. Nikajinyamazia kimya. Akaingia bafuni kuoga, alipotoka akaenda mezani kula. Aliporudi chumbani akapanda kitandani. Wala sikumchukia, nilimsogelea mume wangu pale nikamdekia na nikamwambia kuwa namhitaji leo. Wala hakuninyima na yeye akanipapasa haswa. Nilishughulika pale jamani, nikampa vyote nilivyofundishwa na somo wangu, yani nilimpa yote. Sikumbania na wala sikujibana, nilitoa yote.
ili mume wangu afurahi na enjoy pia. Basi bwana, maisha yakawa yanaendelea, ila sasa kila siku ndo nilikuwa ninajuta kumjua Aidan. Acheni tu jamani. Naongea haya sio kwa kuwafurahisha, nawaelezea kwa sababu yaliyonikuta ni makubwa. Kuna siku akawa harudi kabisa nyumbani, navumilia tu. Safari za kusafiri zikawa haziishi, yani kila siku naagwa mimi. Nilikuwa najua kabisa ananifanyia uhuni, ila nikawa navumilia, maana pesa ananipa na mtoto wangu anapata mahitaji yote muhimu. Nilivumilia sana. Nilivumilia mno. Mpaka tukafikisha mwaka ndani ya ndoa na mimba nikambebea. Na hapo nikawa naongea naye sana kwamba atulie. Namwambia atulie ataniletea magonjwa, lakini wapi. Nilikuwa naumia sana. Kuna muda nilikuwa najisikia vibaya, nikaona nimekurupuka sana kuolewa na Aidan. Unajua kuna ile namna mwanaume anakuwa malaya mpaka ukitembea unajishtukia. Yaani ukiona watu wanacheka labda unahisi kama wanakucheka wewe. Ndio mimi sasa. Anaweza akaondoka na asirudi nyumbani hata wiki. Akakutumia pesa tu na hataki kuulizwa Aidan. Na hakuwa mtu wa kujali kabisa. Kuna muda nilikuwa nalia mbele yake, ila nadhani anajali wala. Yaani nikaona huyu pamoja na Sheila ni wale wale. Tena bora hata Sheila akiwa mzima anakusikiliza kidogo na anaonyesha kuelewa, na hata muda mwingine anakuomba msamaha, lakini sio huyu baba. Alikuwa ni mkavu huyu wa chini. Na tumbo langu pale nitajieleza mpaka nitanyamaza. Ilikuwa kama anisikii. Yaani mpaka nikawa nahisi labda huenda labda anipendi huyu mwanaume, maana ilifika mahali nikawa kama jiwe mbele yake. Sasa siku hiyo amerudi kazini saa 2, ila katika shati lake jeupe lilikuwa lina alama ya shadow nyekundu kama vile mwanamke kambusu. Nakumbuka hapo nilikuwa na mimba ya miezi 5. Aisee, nilichukia sana hii siku. Sikuelewa kwamba hajaona ama ni dharau tu kwa vile ananiweza, ila nilimaindi sana. Nilimuuliza, unatoka kwa mwanamke wako gani? Akaniambia humjui. Hebu fikiria msikilizaji, mwanaume anakujibu hivyo na tumbo lake, na maanisha nina mtoto wake tumboni, lakini hana hata huruma. Nikasema, kwa hiyo umepigwa mabusu mpaka umejisahau, umerudi hivyo hivyo nyumbani, si ndio? Akaniambia ndio, si kwangu, unataka kunipangia nisirudi ama? Nilibaki kimya nikimwangalia tu. Hapo nina hasira sana. Yaani nilishindwa kuvumilia hasira zangu, nilimrukia kuamini nilikumbuka enzi zangu na Sheila. Nilimkaba na kwambia, yani nilikuwa na hasira kweli kweli, ila si unajua mwanaume ana nguvu. Akanitoa akanisukumia kitandani. Akaniambia, unataka kuniua sio? Nakuuliza wewe, unataka kuniua? Nikamwambia nimechoka. Kama vipi nipe talaka yangu Aidan. Akasema ngoja uzae uache mwanangu hapa, afu nitakupa talaka yako. Hivi unadhani mimi naogopa kuacha? Mimi sing'ang'anie mwanamke. Mwanamke akidai talaka nampa hapo hapo. Una bahati tu una mimba. Wanawake mpo wengi sana nyie, ila ni vile wewe una mimba tu. Aisee, niliumia sana. Niliumia mno hii siku, nilijisikia unyonge sana. Yaani nilifeel vibaya mno. Sikutaka hata kulala naye. Nilinyanyuka nikaingia chumbani kwa mwanangu, nikamkuta anasoma. Akaniangalia alafu akaniuliza, kwani mama na baba Aidan naye amekuwa mgomvi kama baba? Baba Sheila, basi turudi kwa bibi. Nikasema hapana mwanangu, baba Aidan hana shida kabisa, ila leo ana hasira tu na kazi zake. Kuwa na amani mwanangu. Akaniambia sawa mama. Nikamkumbatia mwanangu tukalala hapo. Kesho yake niliamka mapema, nikamwandaa mwanangu, tena sikutaka hata ampeleke yeye. Nilimkodia boda mtoto akapelekwa shule. Nilirudi ndani nikawa busy na kazi zangu. Sikumuongelesha na wala yeye pia hakuniongelesha. Yaani tulinuniana. Akajiandaa mwenyewe, akaja mezani, siku hiyo sikupika hata chai. Alisonya kisha huyo akaondoka zake. Mimi huko nyuma niliwaza sana. Nikaona na hii ndoa inanishinda kabisa. Nikaona niende nyumbani kwanza nikaongee na dada Zena.
Na kweli mida ya mchana nilipomaliza kazi zangu nikaenda kwa mama. Wala sio mbali sana na kwangu, boda shilingi 1000 tu. Hata kutembea pia unaweza. Basi nilipofika pale tukawa tunapiga story na mama, na mwisho mama yangu akasema anaenda kupumzika kidogo chumbani kwake. Na hapo ndipo nikapata muda wa kuzungumza na Dazena. Nilimwelezea hali halisi ya ndoa yangu na Aidan. Nilimwambia dada, mimi naona kabisa na hii ndoa inaenda kunishinda dada. Mwanaume ni malaya sana, tena hana hata aibu na wala ajali. Anaweza asirudi hata siku tatu. Mimi naumia sana kwa sababu nampenda sana mwanaume wangu. Dadangu akaniambia, sikia, mumeo ni malaya kweli. Nimeshaanza kuzisikia tabia zake shoga yangu. Wala tusimalize maneno. Yaani mumeo kwa jinsi ninavyomuona ni malaya mbwa, hachagui. Siku atakuja kunitongoza hata mimi. Sasa sikia, nataka nikupeleke kwa mganga ukamtulize mumeo, atatulia yule na wewe mwenyewe utashangaa. Nikasema dada, jamani, mimi mwenzio siwaamini waganga, alafu sitaki kumroga jamani. Ile akaniambia, wewe mpumbavu nini? Unadhani atatulia yule? Hawezi kutulia nakwambia. Halafu hauendi kumloga kumfanya awe zoba. Unaenda kumloga kumtuliza, aache umalaya. Atakuwa anawaona wanawake wengine uchafu tu. Nikasema dada, kweli? Akaniambia ngoja nimpigie simu mtaalamu wangu. Basi kweli dada akampigia simu huyo mtaalamu wake, akaongea naye. Akamwelezea mno anaonisibu. Huyo mganga akaomba kuongea na mimi. Na kweli nikachukua simu ya dada nikawa namsikiliza sasa. Yule mganga akaniambia hakikisha unakuja na nywele za mumeo na manii yake, basi tunamaliza kazi. Nikasema sawa, vyote nitavipata, hakuna shida. Akaniambia sawa. Dada akaniuliza, mdogo wangu umemuelewa? Nikasema ndio dada. Dada, huyo mganga yuko wapi? Nilimuuliza, akaniambia yupo Ikweriri shoga yangu. Ni mnoma yule, wewe pambana tu upate hivyo vitu ambavyo umetumwa. Nikamwambia sawa. Kweli mimi mida ya jioni bwana nikarudi nyumbani kwangu. Nikakuta binti yangu alisharudi shule. Nikaandaa jikoni, nikaandaa chakula huku nikiwa naimba imba. Nilikuwa nina raha sana, maana nilikuwa najua naenda kulikomesha jitu langu soon tu. Mpaka mwanangu akaniambia, mama, una furaha jamani leo? Nikasema ndio sana tu mwanangu, kwani wewe huna? Akaniambia ninayo. Na baba Aidan aliniambia kesho atanipeleka Fun City. Yaani kiukweli Aidan ni malaya na ana madhaifu yake, ila shida zetu hamuonyeshi mtoto hata kidogo. Yaani labda Husna tu asikie tu kwamba tumezinguana kule chumbani, lakini yeye bado atacheka naye na atakuwa kama vile hakuna kilichotokea, na ataplay pati yake kama baba. Labda mimi ndo nimfanyie kisirani tu, nimpeleke mwanangu mwenye shule. Basi nikaandaa chakula cha jioni, na yeye siku aliwahi kurudi nyumbani, sijui alikosa demo siku hiyo, yaani hata sikumuelewa. Alipofika pale nyumbani akamwita Husna, akamsalimia pale, wakasalimiana. Wakati Husna anamsalimia Aidan, aliitikia kwa kumchangamkia sana. Huwa ana tabia ya kumuita Malkia Malkia. Basi wakawa wanacheza cheza pale. Alipomaliza kusalimiana na mtoto akaingia ndani. Mimi nikajifanya mahaba amenijaa hatari, nikamfuata chumbani pia. Nikamwambia pole na kazi, yani mpaka alishangaa. Maana nilishaachaga kujipendekeza kwake muda tu. Kwa sababu mtu unamfanyia yote kama mume, alafu anaenda tena kuchepuka huko. Lakini hiyo siku nilikuwa na shobo kweli kweli ndugu zangu, yani kama sio mimi vile. Aidan akaniitikia. Basi nikamvua nguo, nikamvua viatu. Nikamwambia kaoge mume wangu uje kupata chakula. Mimi ndo namalizia kupika pale. Akaniangalia tu kisha akatabasamu, akaingia bafuni. Nikarudi zangu jikoni nikamaliza kupika, kisha nikatenga mezani, nikarudi tena chumbani. Nilimkuta mume wangu ndo anavaa, nikamshika mkono mpaka kwenye meza ya chakula, nikampakulia chakula, akaanza kula. Hii siku tulikula kama familia, tena tulikula kwa furaha sana. Yaani nahisi hata yeye mwenyewe alikunjua moyo hii siku. Kisha baada ya kula Husna akaelekea kulala baada ya chakula, na mimi na mume wangu tukaingia chumbani kwetu.
Ni kwamba gemu sikio nilitaka mimi, basi gemu aliomba yeye nikampa. Tulifanya mambo yetu pale sana na nilijitahidi sana mimi nisifike Kilimanjaro ili yeye aweze kufika Kilimanjaro. Sikutaka kabisa kuchanganya shahawa zake na zangu. Basi tulifanya mambo yetu pale, lakini nilijikaza na hisia zangu hazikuwa pale. Alifika mlima Kilimanjaro akanimwagia mambo yake pale. Alipomaliza yeye ndo akawa wa kwanza kwenda bafuni kuoga. Basi haraka haraka nikavuta pale kinga kondom ambayo nilinunua kwa hii kazi. Nikafanya kama vile nachuchumaa. Basi uchi wangu ukawa unachuruzisha yale mauchafu yale, ikawa naingia katika kondom. Nikazipata bwana. Haraka nikaificha katika pochi langu, kisha na mimi ndo nikaingia bafuni kuoga. Huko sasa nikaenda kuoga na mchumba. Nikasema hata huko tukikutana nikifika sasa hamna shida. Baada ya kujibana kwa muda mrefu kweli tukafanya mambo yetu na mimi nikafika. Tukawa tumetoka, mwanaume akawa anacheka cheka mwenyewe ananiambia, mke wangu, nilimisi sana unichekee hivi. Nikamwambia ndio uache umalaya wako sasa. Akanuna tena. Akasema unataka kuharibu sasa. Hayo mambo unayaleta ya nini sasa? Nikasema basi mume wangu. Akaniambia njoo mama ke wangu upumzike. Nikasema sawa. Basi nikajisogeza kitandani, akanikumbatia, akaniambia mke wangu unajua nini? Nikasema ndio. Akasema mimi nakupenda sana. Na ndio maana nimekuoa Fau. Mengine nivumilie tu. Nikamwangalia tu huyo mjinga. Anahisi kumvumilia mtu akuchiti na wakati unampenda ni kitu rahisi? Ni kitu kigumu sana jamani. Mimi nikamwangalia tu. Akaniambia mbona unaniangalia sana, unaniwazia nini mke wangu? Nikasema hamna, hamna hata mume wangu, nakupenda tu. Kumbe nilikuwa nawaza analala saa ngapi nimkate hizo nywele zake mimi. Basi akaniambia sawa, na mvua ikaanza kunyesha. Akasema akamwangalia Husna kwanza kama kajifunika. Nikaenda kweli. Nikamkuta hata hajajifunika, nikamfunika vizuri mwanangu. Kisha nikarudi chumbani sasa. Eti nikakuta yupo chooni anazozana na mwanamke. Ni huyu mwanamume jamani. Kumpa dakika mbili tu tayari anaongea na mwanamke. Nikaona sasa huyu ana sababu zote za kulogwa. Nikatulia kimya. Alitoka kanuna haswa. Na mimi wala sikumuuliza. Akaja akaniambia umesikia chochote mke wangu? Nikasema wala sijasikia, kwani imekuwaje? Akasema hapana, tulale tu mke wangu. Akanikumbatia na kimvua kile tukalala vizuri kabisa. Ila mnadhani nililala, sio kweli. Nilikuwa namsikilizia mpaka saa 8 yupo hoi mpaka anakoroma. Nikamnyanyua taratibu, nikavuta kiwembe changu, nilishakiandaa muda tu. Nikamkata pale nywele kwa juu juu taratibu. Nikaziweka kwenye kifuko changu ambacho nilikiandaa. Ikawa mambo yote nimeshakamilisha sasa. Hapo ndipo nikarudi kulala na mchumba wangu. Asubuhi na mapema akajiandaa, kisha akamchukua Husna akaondoka. Hapo Husna anaenda shule, kwa hiyo anampitishaga kabisa. Basi walipoondoka tu nikampigia simu dada, akaniambia tukutane Kibiti stendi. Shoga yenu nikavaa baibui langu na mjuba shu, nikabeba na pochi langu, nikaweka mule ambavyo nimeagizwa na mganga. Haraka nikatoka huyo mpaka stendi. Nilikutana na dada yangu pale. Tukachukua gari mpaka Ikwiriri. Yaani hata mume wangu sikumwaga kama natoka bwana. Kweli tulifika huku kwa mganga, alikuwa ni mtu mzima huyu baba. Nilimuelezea sana madhara ya mume wangu. Akaniambia wewe mwanaume wako anakupenda sana na ndio maana amekuweka ndani. Ila kweli mumeo ni malaya haswa. Hapa nikiangalia ana wanawake mpaka na kuonea huruma. Yaani naogopa hata kukuambia idadi yao. Nikaona kazi ipo. Akaniambia lakini nitakusaidia na mumeo atatulia kabisa. Nikasema nisaidie tu babu. Akaniambia sawa. Basi bwana, dawa zikaanza. Nikatoa vitu vyote nilivyoagizwa. Vilichimbiwa sehemu pale, nikaambiwa nikanene maneno. Nilienda, jamani, niliongea vile nataka mume wangu awe. Niliongea sana. Na yote nilitaka mume wangu atulie na mimi tu. Baada ya hapo yule mganga akanipa dawa. Akaniambia hiyo unaweka huko kwa bibi. Kisha leo mpe tendo mmeo.
Kazi itakuwa imeisha kabisa. Nikasema sawa babu. Basi nikatoa sadaka yangu pale, tukarudi nyumbani bwana. Mimi nikaachana na dada stendi, mimi nikarudi kwangu na dada yangu akarudi nyumbani. Yaani niliwahi kabisa wala sikuchelewa, nikafikia kupika tu. Maana ulikuwa ni muda wa Husna kurudi shule. Usiku sasa mume wangu alikuwa amechelewa kurudi hiyo siku, nikajua huyu huenda amepitia huko kwa malaya zake. Mimi wala sikumnunia. Aliporudi pale nikamkaribisha chakula, nikamwacha yeye anakula, mimi nikaenda kuoga. Kisha nikaweka ile dawa ya babu huko chini. Nikavaa kitaulo tu na kitumbo changu kimenichomoka chomo, maana hapo nilikuwa na mimba ya miezi 6. Basi mwanaume naye akaenda akaoga, alipotoka akaja kitandani, nikamsogelea. Akaniambia leo nimechoka sana mke wangu, nataka kupumzika. Nikasema no baby, naomba hata moja tu. Akaniambia nimechoka sana. Nikachukia. Nikajua ameshafanya mambo yake huko nje na vile amechelewa kurudi nyumbani. Nikamwambia kwa hiyo nataka mimi nikafanye na nani? Si nimekwambia nina hamu, nipe hata kidogo. Akaniambia unataka nikojoe maji ama? Nimechoka. Nikaona huyu asinitanie mimi. Mimi nina jambo langu leo alafu anataka kuniletea za kuleta. Nikamkalia juu, nikaanza kumkatikia viuno pale. Basi hapo amenuna ananiangalia tu. Si unajua tena wanaume hisia zinawahi kuja. Nikahisi kama vile kaanza kunielewa. Nikalitoa pale dude lake, nikaliingiza kwangu. Nikawa nazidi kufanya maufundi yangu pale. Mwanaume akawa anatoa miguno tu, akaniambia wewe leo mbona yaani mbona wewe mtamu sana leo mke wangu? Umeweka nini humo? Nikasema wala sijaweka kitu mpenzi. Akaniambia mbona kutamu sana? Nikabaki na tabasamu tu. Basi akanipindua akaja juu akalishindilia haswa. Akawa anapiga makelele, oh mke wangu nakupenda sana, oh mke wangu sijui nini. Mpaka anajisahau kama nina mimba. Nikawa namwambia wewe kuwa makini na tumbo mwenzio. Ndo akanipunguzia spidi na tukaburudika sana na kile kitendo. Huyu huyu ndiye ambaye alikuwa anasema kachoka, ndo huyu huyu akawa hataki hata kuniacha. Alikuja kuniachia usiku sana, yaani alinikumbatia hataki hata kuniachia. Yaani mpaka nikaanza kucheka moyoni kwamba ina maana dawa imeshaanza kufanya kazi mapema hii ama? Tukalala kwa huba sana huo usiku. Asubuhi mwanaume ndo alikuwa wa kwanza kuamka. Eti akaenda kuniandalia chai mkewe kwa sababu ni mjamzito, hataki nipate shida. Wakati huo mimba ilikuwa sasa ndo inaingia miezi 7. Mwanaume ndo anakumbuka kwamba leo mimi ni mjamzito. Nikasema kweli yule mganga kiboko. Basi chai nikanyweshwa pale na kwambia hizo nakupenda nakupenda zilikuwa kama zote. Yaani akigeuka nakupenda mke wangu, wewe mke wangu wewe ni mrembo, mke wangu nakumisi muda wote. Yaani asubuhi tu nilipata kuambiwa nakupenda za kutosha sana. Na hii siku ilikuwa ni weekend, wala hakwenda kazini. Yaani mpaka nilimshangaa, maana weekend zote huwa anaenda kazini. Sijui anaendaga kwa wanawake zake ama la. Lakini yeye alikaa nyumbani na alinipikia chakula cha mchana na tukala kwa pamoja na tukaenjoy sana yani. Kiufupi hii siku yani hata simu kushika. Sijui hata alitupia wapi. Na alikuwa busy sana na mimi pamoja na mwanae Husna. Baada ya chakula akasema tukacheza mpira na Husna. Eti na mimi niende nikachangamane kule niweze kucheza nao. Yaani nilishangaa ya mambo. Niliona kama ndo tunaanza uchumba vile. Basi hii siku nilipata amani sana na familia yangu. Yaani mwanaume alikuwa ananijali mno. Mpaka weekend inaisha hakutoka na alikuwa busy na mimi tu. Kesho yake alipoenda kazini nikampigia simu Dazena, nikamwambia dada, yule mganga wako kiboko. Aida nikabadilika ndani ya siku moja tu. Dada akanambia bado sasa atatulia huyo. Hao wanawake wote atawaona weusi kama mkaa, utabaki peke yako. Nikamwambia sawa dada, nashukuru. Basi nikaendelea kuwa busy na kazi zangu. Nikashangaa saa 11 jioni mwanaume karudi. Nilimkaribisha vizuri. Nikamuuliza mbona mapema leo unaumwa? Akasema ha, si ndio muda wa kutoka kazini na wewe? Nimekumisi sana mke wangu. Nikaona nije kukuona. Nyi sikuamini.
Huyu baba kazini anatoka saa 10, anarudi saa 4 usiku ama saa 5. Lakini leo karudi muda ule ule unaotakiwa kurudi. Nikasema yes, yule mganga bwana. Basi kuanzia hapo mwanaume alibadilika jamani. Kwanza mapema kasharudi nyumbani. Huba ninalopewa ni la kilo 100. Mwanaume niko naye ndani muda wote, usiku simu hapokei. Anakuambia sitaki usumbufu, nipo busy na familia yangu. Yaani mpaka nikawa napata raha. Nyie. Naona alikuwa anawakaushia sana wanawake zake. Nikaanza kupigiwa simu na michipuko yake na nitukana na kuambia wananiita mchawi, eti namroga Aidan, hata anipendi. Maneno alikuwa mengi sana. Nikawa naambia kama angekuwa anipendi angenioa. Halafu huyu ni mume wangu. Kama nimemloga nimeloga cha kwangu. Na nyie oleweni kisha logeni waume zenu. Sio kazi umalaya ya kutembea tu na wanaume za watu. Asa hapo nikataka kuwakomesha. Mwanaume alikuwa akirudi nyumbani na ajieleza, naambia nimetukana na michepuko. Atachukua simu ataanza kuwatukana. Yaani huyo mwanamke ambaye amemtukana hiyo siku atatukana mpaka atajuta kunijua. Yaani alikuwa anawaka kweli kweli. Bwana, nilifanikiwa sana. Alitulia mno mwanaume wangu. Ikafika kipindi akawa ananiambia, yaani mke wangu sijisikii kabisa kukuchiti. Yaani hata nikifosi naona wanawake wa nje jao tu. Sio watamu kama wewe mke wangu, bora nitulie tu. Nilibaki nacheka tu. Maisha yaliendelea mpaka mimi nikajifungua mtoto wa kiume sasa. Hapo sasa ndo raha ya ndoa ikazidi. Yaani Aidan hapo akanizidishia mapenzi mno. Yaani nilikuwa napendwa mpaka najionea wivu. Alafu raha yake mwanaume alikuwa akitoka nje anaona sio patamu kama kwake. Anaamua kurudi ndani. Nikaanza kulea, nikajua labda atazingua, lakini wala alikuwa hana shida kabisa. Tukawa busy na maisha yetu mpaka mtoto wangu akafikisha miezi 4. Siku hiyo mamangu mkwe alikuja bwana nyumbani. Tulimkaribisha vizuri na alikaa kwangu kama siku 4. Niliishi naye vizuri sana huyu mama, na niliishi naye kwa wema mno. Alikuja kucheza na mjukuu wake kidogo. Ila siku ambayo alikuwa anaondoka akaniita chumbani kwake. Akaniambia, naona una furaha sana na mumeo. Nikasema ndio mama, tuna furaha sana. Akaniambia, kwa hizi siku chache nilizokaa hapa, bila shaka wewe mumeo umemzungukia. Haya mahaba yamepitiliza, mimi namjua huyu mtoto. Aidan ni mwanangu na nimemzaa mimi. Mpo kwenye ndoa miaka 2 na haujaleta nyumbani kesi hata moja, na anakupenda hivi. Naona huyu bwana huyo kuna sehemu umeenda kumtuliza, si ndio? Nikajiuliza nimjibu nini huyu mama mimi. Nilibaki kimya tu. Akaniambia, Fau mwanangu, ninakuelewa na ninaijua sana tabia ya kijana wangu, wewe kuwa na amani tu. Nikasema mama, lakini sijafanya kwa ubaya, nimefanya atulie tu kwa sababu nampenda sana. Akaniambia sawa, kwa hiyo umemfanyia kidogo. Nikasema ndio mama, nilienda Ikwiriri nilielekezwa ndio nikamfanyia. Mama akaniambia sawa, una akili sana, ila kuwa makini, akishtukia huyu itakuwa shida sana. Nikamwambia hamna mama, wala hawezi kushtuka, na tunapendana sana na familia yetu ina amani sana. Mama akaniambia kweli umekiweza hiki kiumbe hii safari, maana hata sisi tulishamchoka na mambo yake, yaani umalaya kama alichanjiwa vile mwanangu. Hajawahi kutulia na mwanamke miezi 5, lakini wewe umekaa naye miaka 2. Nawatakia baraka tele. Muhimu ni kwamba umemtuliza mumeo, ila usifanye tu la kuharibu akili yake. Nikasema wala usijali mama, siwezi kufanya hivyo kabisa. Basi mama akaaga pale na mume wangu alikuwa ndani. Akaniambia nampeleka mama, nampeleka nyumbani kwake Ubungo. Nikasema sawa. Kwa Kweli mume wangu akampeleka mama yake na mimi nikabaki bize na watoto wangu. Usiku sana mama wangu alirudi mida ya kama saa 6. Nikajua Dar es Salaam ni mbali, ndo maana amechelewa. Mimi nilikuwa namsubiri lakini watoto wote walikuwa wameshalala. Basi alipoingia tu chumbani akaenda kwanza bafuni, alipotoka akaniambia nikuulize. Nikasema ndio, nini shida baby? Akaniambia kwa hiyo kumbe haya ninayoyafanya sio akili yangu umeniloga. Nyi moyo wangu ukafanya pa. Ina maana mama yake kaenda kumwambia ama? Nikasema hapana mume wangu. Mbona sijakufanyia hivyo lakini? Aidan akasema sikia, usijizungushe. Nimekusikia kwa masikio yangu unamsimulia mama kwamba umenizunguka nitulie. Kumbe wewe mwanamke ni mwanga eh? Nakuuliza wewe. Kumbe una drive akili yangu. Yaani mimi nilikuwa nashangaa hii inakuwaje wanawake wengine huko nje nawaona wabaya, nawaona hawavutii, lakini wewe tu. Nikasema mume wangu, mimi sikufanya kwa ubaya. Nilichoka na mambo yako mume wangu, nikawa naumia. Na unajua nakupenda sana. Alinipiga kibao hiko. Ilikuwa ndo mara ya kwanza Aidan ananipiga. Nilipatwa na maumivu makali. Nilijikuta nasema mume wangu nisamehe. Akaniambia hiyo samani utaenda kuisemea kwenu. Yaani unaniloga mimi? Wewe utakuja kuniloga nisahau familia yangu, mpumbavu wewe. Nikasema hapana jamani, nisamehe mume wangu. Akanisogelea akaanza kunipiga. Aisee, baba anapiga vibaya. Kwanza kabisa simuwezi, maana sio kama Sheila. Alafu mpaka alikuwa ananisukumia ukutani mimi. Yaani nilikuwa mpaka najigonga kwenye ukuta nyie. Mbona nilieleza? Nikasema dada Zena ndo kanipeleka huko kwa mganga na niikwiriri. Akaniambia wewe si unajifanya mchawi, sasa utaenda kulogea kwenu na familia yenu. Mwanaume akavuta karatasi akaniandikia talaka hapo hapo, sikuamini. Nilipiga goti nikalia mimi. Niliomba sana msamaha. Nikapiga na magoti, mwanaume akanigomea, akaniambia yaani unaniloga mimi? Na kulelea mtoto wako unaishi vizuri, nasaidia mpaka kwenu. Kumbe sio akili zangu au sio? Ukute wewe hata huko kukupenda umeniloga malaya wewe. Akaenda kumwamsha mtoto akamtoa ndani akanisukumiza huko. Yaani mpaka Husna akaanza kushangaa. Akaanza kulia. Nikamwambia nyamaza Husna, usilie sawa. Aisi siku hii Aidan alichafukwa. Alivyo mjinga sasa. Akaniambia ondoka na mwanangu muache. Yaani alikuwa anataka nimwachie mtoto wa miezi 4. Nikasema Aidan sio sawa. Mtoto mbona bado mdogo huyo? Akaniambia nimemaliza, nenda kwenu malaya wewe. Unaniletea mimi pigo za kimalaya malaya, matusi kama yote. Niliondoka na Husna na talaka tu. Yaani hata nguo alinizuia. Akaniambia eti kwa sababu amenunua yeye, kwa hiyo siwezi kuondoka na hizo nguo. Nilirudi nyumbani nipo hoi. Nakumbuka ilikuwa saa 8 usiku. Mpaka mama akanishangaa kuna nini? Yaani hata kuelezea nilikuwa siwezi, nikabaki nalia tu. Dada Zena naye akatoka, aliponiona tu akashtuka, akaniambia imekuwaje Fau, kuna nini huko? Kiukweli hata kuongea nilikuwa siwezi, nikabakia kulia tu. Wakaniuliza kuna nini? Na Runi yuko wapi? Nilibaki nalia tu, yani siwezi kuongea. Husna ndo akasimulia sasa. Akasema baba akampiga mama, akamwambia eti mama mchawi kamloga. Mdogo wangu Runi kabaki naye. Wakati huo mimi nalia tu hapo. Mama akaniangalia sana. Alafu akanikumbatia, akaniambia tulia. Na pia shusha pressure sawa? Nikasema ndio mama. Dada Zena akamchukua Husna akampeleka chumbani kulala, kisha akarudi. Na muda huo mama alimpigia simu mume wangu. Alipiga sana simu lakini hakupokea. Lakini mama hakuacha, alikuja kupokea sasa. Mama akamwambia sasa maugomvi yakitokea na mwenzio, kwa nini unampiga? Nilimsikia Aidan akisema, bi mkubwa, mimi nakuheshimu sana wewe na familia yako. Ila naona mmeamua kunivunjia heshima. Wewe na wanao wote ni wanga, mnaniloga mimi na kunifanya zezeta wa shamba nyie. Nimezisikia habari zenu. Sasa huyo kaja na karatasi lake na kuanzia leo sio mke wangu. Na sitaki ujinga ujinga mimi. Sitaki kabisa ujinga bi mkubwa.
Sitaki. Sitaki kabisa simu. Hapo anavyoongea anadondosha matusi mazito sana. Alikuwa anatukana mno. Kama mmezoea kuroga wanaume sio kwangu, wapumbavu nyie. Tena wewe mama ndo mshenzi, maana huna malezi mazuri na watoto wako mjinga sana wewe mama. Hapo unamtukana mamangu jamani, nilijisikia vibaya sana. Halafu mama yangu ni mpole wala sio mwongeaji. Basi mama hakutaka maneno, alikata tu simu. Mama alipokata simu akaniangalia tu. Akaniambia, umesikia mama alivyonitukana? Nikasema ndio, samahani mama. Akaniambia sawa, nadhalilika kwa sababu yako. Umefanya nini? Mimi nilimwambia tu Dazena. Mama Dazena alinipeleka kwa mganga tukamtulize na ndio amejua leo. Mama akaniangalia sana. Akaniuliza, hivi huyu Zena sikaachwa huyo? Mbona hakumtuliza mumewe? Dada Zena alibaki kimya. Mama akasema, hivi nyie, aliyewaambia mwanaume anatulizwa kwa kulogwa ni nani? Haya, leo imekuwaje dawa zimegoma kukusaidia? Eti, hebu niambie. Mpaka huyu mwenzio ananitukana mimi kwamba mimi ndio mwanga na kufundisha wewe ukamroge. Tumfanye mpumbavu awe anatuhudumia. Kwa hiyo vile viunga vyake anavyoletaga leo ndo yanamtoka maneno. Naonekana mimi mchawi tena. Da, kweli ukubwa mbaya. Mama akaniambia, kwani niliwahi kukufundisha kuwa mwanaume analogwa? Nikasema hapana mama, nisamehe. Nilikwambia mwanangu, nilikwambia ni wapi kwa kumwombea mumeo. Nilikwambia ukazane maombi. Wakati huo mama anaongea nilikuwa nalia tu. Nikamwambia mama, mama uliniambia nimwombee tu kwa Mungu. Akaniambia sasa mganga ni Mungu? Nikamwambia hapana mama, naomba tu unisamehe. Mwanangu, hata kama mumeo hajatulia, hukutakiwa kumroga, na kama ingekushinda ungerudi nyumbani. Ona leo sasa nadhalilika mama yako. Nikasema mama nisamehe. Akaniambia huyu Zena ndo unamfuatisha si ndio? Huyu Zena angekuwa huyo mganga anamsaidia, si angekuwa ameshaolewa. Zena akasema lakini mama sikufanya kwa ubaya. Akaambiwa kelele, mshenzi mkubwa wewe. Haya, umeshavunja ndoa ya mwenzako sasa. Una amani sasa kwamba mtakuwa wote hapa nyumbani mnaangaliana. Nyie watoto sijui mna shida gani jamani. Haya, leta hiyo talaka. Mimi nikatoa ile talaka nikampa mama. Mamangu akaiangalia akaniambia sawa, tumepokea na amekuacha. Tumekubali kwamba amekuacha. Vipi yule mtoto mdogo vile atamlea yeye? Nikasema mama, amekataa nisimchukue, ndio maana nimemwacha. Akaniambia sawa, mwachie, akimshindwa atakuletea. Nenda ukalale, kesho nitaongea na kaka zako. Nikasema sawa. Basi nikaingia chumbani mnyonge sana, ila nilichukia sana. Nilichukia mno kitendo cha Aida ni kumrushia maneno makali vile mama yangu. Yaani alinikwaza sana. Matusi yalikuwa ya nini sasa? Dada Zena naye akaingia chumbani akaniambia, da mdogo wangu nisamehe sana. Mimi sikufanya kwa ubaya, nilitaka uwe na amani tu. Nikamwambia dada, hata hivyo ilinisaidia. Ndio maana hii ndoa hata imefika hapa. Kwa mwenendo wa Aidan dada, mimi ningeachana naye muda tu. Dada yangu akaniambia tu pole Fau, Aidan atatulia tu. Nikasema hata kama atatulia, mimi sitaki tena kurudi. Kwa matusi aliyomtukana mama, hapana, siwezi. Dada Zena akanibembeleza usiku mzima ninyamaze, basi nikanyamaza nikalala. Ilikuwa ni asubuhi saa 12 hivi, nilishtuka maziwa yakiwa yamejaa na uma mpaka yanamwagika. Nikajua tu mwanangu atakuwa analia na anataka kunyonya pia. Nikachukua simu nikampigia Aidan, lakini hakuwa anapatikana. Nikajaribu kumtumia SMS kwamba aniletea mtoto ni mdogo na bado ananihitaji zaidi, ila hakuna majibu ambayo yalirudi. Ndio hivyo, hata Husna hii siku alishindwa kwenda shule, maana vitu vyote tuliacha kwa Aidan.
Basi mchana sasa ndo kaka zangu wakubwa walikuja, mama akatoa taraka yangu. Kaka zangu waliposikia nilichokifanya wakamaindi sana, yani sana. Tena walimpania sana dada Zena zaidi. Mpaka nilimwonea huruma dada. Hapo mama hakusimulia kabisa kwamba jana usiku Aidan alimtukana, wala hakuwaambia kina kaka. Basi kina kaka wakampigia Aidan kwamba aje tusuluhishe mambo na mimi nirudi. Aidan alipopigiwa muda huo alikuwa na anapatikana. Alipokea simu akawaka sana. Akasema shida ni nini? Mdogo wenu simtaki maana ni mwanga. Huyu ni mchawi, ni mchawi kama nyie ambao mnakubali kulogwa na familia zenu. Mimi sio ndezi ndezi kama nyie. Kiukweli walimbembeleza sana. Walifanya kama kuongea naye kiume, lakini aligoma kata kata. Wakasema sawa, basi mpe basi mtoto maana bado ni mdogo. Aidan akasema sitaki mwanangu alelewe na mwanga. Kwa hiyo naomba achaneni na mimi na maisha yangu. Hapo akawa mpaka sasa ananitukana sasa. Kaka zangu wakaona sio shida, wakasema poa basi tumefunga mjadala. Kaka akaniambia nadhani umemsikia aliyekuwa mumeo, kwa mambo uliyoyafanya hataki kabisa kukusamehe, na amesema mtoto atamlea mwenyewe. Nilianza kulia jamani, mtoto wa miezi 4. Mama akaniambia usilie, usilie, hata tulia, mwache alee. Si anaweza kulea? Basi mwache alee. Nikamwambia sawa mama. Kaka zangu baada ya kikao waliondoka na mimi nikaingia ndani. Lakini suala la talaka ni sawa, ila kwa nini anikataze mwanangu na ni mdogo vile? Nikaona hapana, sio kweli. Nikampigia mama mkwe nikamwelezea huenda atanisaidia. Kiukweli nilijuta. Nilichambwa, yule mama alinigeuka kabisa. Akaniambia mwanga mkubwa wewe. Unajisifia kabisa eti nimemloga kumtuliza. Umtulize wewe Mungu. Hufai kuwa mke kwa mwanangu, huna hata kiogopo wala aibu. Leo umemloga hivyo, kesho na kesho kutwa si utakuja kumloga anisahau mama yake. Hufai kuwa mkwe wangu wewe. Alinisema yule mama mpaka nilikata simu. Nikajua kumbe Aidan wala hakusikia, lakini mama yake ndiye ambaye alimpelekea hizo taarifa. Na mimi sijui niliwaza nini jamani kumwambia yale maneno huyu mama. Acheni kabisa. Ilinipa wakati mgumu sana kama mwanamke kuachika ndoa mbili. Sio swala dogo kabisa. Moyo wangu uliniuma sana, ila sikuwa na jinsi kabisa. Maneno yaliongelewa sana, sijui nilikuwa naringa sana kisa nimeolewa na mwanaume mwenye vihela. Bado simu za michepuko wa Aidan wakinichamba eti kiko wapi na dawa zangu zime expire. Yaani maneno yalikuwa ni mengi mno, lakini siku zote mzazi ni mzazi. Mama yangu ndiye ambaye alikuwa ananiweka sawa kila siku. Alikuwa ananiambia ni mambo ya kawaida tu, kwa hiyo niwe na amani. Nikaona sawa bwana, ndo mambo yalivyokuwa, acha tu niyakubali kwa sababu sikuwa na jinsi sasa. Ikabidi nimfanyie mpango Husna, nimpatie vitu vyake vyote vya shule, na akaanza kwenda shule sasa. Lakini Sheila naye alikuwa sio mtu wa kumuulizia mwanae kwa chochote kile. Ndo nasikia kazidi kuwa mlevi, yani majanga matupu. Maziwa yangu yalikuwa yanajaa sana na mwisho akawa kawaida. Nikajua tu mwanangu ameshazoea sasa huko alipo. Sijui walikuwa wanampa maziwa ya kopo, sijui ilikuwaje, lakini nikaona sawa tu, ndo mambo yalivyo. Nikawa nawaza cha kufanya sasa, maana nilikuwa na kiakiba changu kidogo sana. Na Husna naye alikuwa anahitaji kusoma na mimi ndo kila kitu kwake. Nikaongea na dada, nikamshauri dada tufungue mama ntilie Kibiti. Dada akankubalia na kweli tukafungua bwana. Pale pale Kibiti stendi kwa pembeni tukaanza kazi. Mwanzo ilikuwa biashara ngumu, wateja hawajatuzoea, lakini kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, wateja wakawa wanatuzoea sasa. Nashukuru sikuwa napata kikubwa, lakini kidogo nilikuwa napata. Basi bwana, ikapita miezi mitatu, mimi na Aidan hatukuongea kabisa.
Na wala sikuwahi kumuona mtoto. Huwa najaribu kumpigia lakini aliniblock kabisa. Nikawa najisemea kwamba mimi ndio nimemzaa Runi, hata akinitenga naye lakini ni mwanangu tu. Nikaendelea kuwa biza na kazi zangu kama kawaida na nikaridhika, nikapendeza mno. Mpaka makalio yangu yakajaa kama zamani, wateja wakaanza kunitongoza. Safari hii nilikuwa makini. Wanaume wananiambia sio naomba nikuoe, wewe sio naomba nikuletee posa, walikuwa ni wengi sana. Lakini sikutaka kuolewa na mwanaume nisijue tabia zake kabisa. Nilitaka atakaye nioa sasa hivi awe anajielewa hata kama hana pesa, lakini asiwe na mambo mengi kabisa. Siku hiyo sasa nakumbuka ilikuwa ni Jumatatu, tumerudi nyumbani tupo hoi, tumechoka. Nikasema ngoja nikague madaftari ya mwanangu. Basi nikavuta kibegi chake pale nikaanza kukagua. Ila nilipofungua mfuko wa mbele nilikuta kuna juisi ya embe ile ambayo inauzwa 1000 na nilikuta pesa kiasi cha shilingi 7,000. Nilishtuka nyie. Nikajiuliza Husna hizi pesa anapata wapi? Nikaona Mungu wangu, huyu mtoto ni wa kike, wasije kuniharibia mtoto. Alikuwa ameshalala, nikamkurupua na kwambia, akainuka akiwa na wenge. Nikamwambia nenda kaoge kwanza uje tuongee hapa. Basi mwanangu kweli akainuka akaenda kuoga. Aliporudi pale akavaa, nikamuuliza ile juisi pale na ile 7,000 mpata wapi? Alinyamaza kimya. Nikamwambia nani kakupa? Umeanza kuiba Husna? Akatikisa kichwa akasema hapana. Nikasema haya, umepata wapi? Akaniambia kanipa baba, ila akaniambia nisikwambie. Nikamuuliza baba yako gani? Akasema baba Aidan alinipa jana hiyo. Nilichukia. Nikamuuliza anakupaga si ndio? Akasema ndio mama ananipaga, lakini anasema nisikwambie. Nilichukia sana. Nilienda kuchuma fimbo, nilimtandika Husna, yaani nilimpiga kwa hasira. Nilimwambia nani kakwambia Aidan ni baba yako? Wewe unaitwa Husna Aidan? Akanambia hapana mama, nisamehe sirudii. Nikamuuliza unaitwa Husna nani? Akanambia naitwa Husna Ashrafu. Nikamuuliza kwa nini unachukua vitu vyake na kuuliza wewe? Au unataka kuniletea maneno maneno? Akasema nisamehe mama. Kiukweli nilimtandika vibaya sana. Yaani nilimtandika kwenye viguu vyake. Mpaka mama ndo alikuja kumgombelezea pale. Nikamwambia Husna, kuanzia leo huyo unayemuita baba yako akikupa kitu ukapokea na kuvunja hii mikono yako, mpumbavu wewe, nitakuchoma na moto. Akaniambia nisamee mama, sirudi. Nilimwacha akiwa analia, nikatoka nje na hasira. Nienda nikakaa kwenye mkeka. Dada yangu akaja akaniambia, sasa Faa mdogo wangu, hasira zako unamalizia kwa mtoto. Yule ni baba yake na amekaa naye miaka 2 na ndio maana anapokea. Nikamwambia dada, Husna anaelewa kila kitu kwamba kwa sasa sipo na yule. Si anasimuliaga kwamba mama kaachwa? Ana utoto gani huyu wa kushindwa kuelewa mpaka anachukua vitu vyake? Sitaki kabisa, nitakuja kumpasua mimi huyo. Basi dada yangu pale akanituliza. Usiku nikaingia ndani kulala na mwanangu. Niliona Husna amevimba kweli kwa sababu ya kupigwa. Lakini mwanangu ana akili, ana akili sana. Alinifuata akanipigia magoti, akaniambia mama, nisamehe sirudii tena na sitapokea vitu tena vya baba Aidan. Nikamwambia anakuulizaga nini? Akasema ananiulizaga mama yako ana mwanaume mwingine. Nikajiuliza hivi Aidan anamuuliza maswali gani mtoto wangu? Huku sikutaka kuniharibia mtoto mimi. Maswali ya wanaume anamuuliza mtoto wa darasa la 4. Hivi hili liafisa elimu lina akili kweli? Au anatumia makalio kuwaza? Nikamwambia sasa kuanzia leo Husna hakuna kupokea kitu chake tena, mwambie mama kanikataza, unaelewa? Akaniambia ndio. Na nikamwambia akikuuliza swali lolote mwambie sijui, sawa? Akasema sawa. Basi nikamwambia haya, pumzika mwanangu na nakupenda sana. Akaniambia lakini mama, kuna siku alikuja shule na mdogo wangu Roni. Aliniambia kwamba amemleta nimuone. Nilishtuka. Moyo ukafanya pa, tumbo la uzazi likanikata. Mtoto wa kumzaa anauma jamani kuliko hata mwanaume. Nikasema alikuja lini? Akaniambia muda.
Nikamwambia, umemwonaje mdogo wako? Kanenepa? Akaniambia yeye mzuri, amekuwa mnene huyo mama. Yaani nilijikuta na tabasamu tu. Nikamuuliza mbona hukuniambia? Akaniambia baba aliniambia nisikwambie. Nikasema sawa, haya. Naomba ulale na uzingatie niliyokuambia. Akaniambia sawa. Basi mwanangu akapumzika na mimi nikawa busy na mambo yangu. Zikapita siku kama 3 hivi. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni Jumamosi, najiandaa kuingia kazini. Ila Husna aliwahi kuamka akaniambia, mama, jana shule alikuja baba Aidan. Nikasema imekuwaje? Akaniambia aliniletea chips na kuku mama. Nikamwambia ulikataa? Akaniambia ndio nilikataa mama, nilikataa kabisa. Yeye ndo akanilazimisha. Mimi nilimwambia mama amenikataza kupokea vitu vyako. Yeye ndo kanilazimisha. Dada Zena alikuwa pembeni akamuuliza, kwa hiyo ukala? Mwanangu akatikisa kichwa kwamba ndio. Dada Zena alicheka jamani. Nilibaki na kiangalia tu, kumfundisha kote, kaona kuku kachanganyikiwa akala. Nikamwambia kwa hiyo umevunja makubaliano eh? Akaniambia nimekula chips tu mama, ila nimekataa maana alinipa. Nikamwambia haya, mimi naenda kazini. Akaniambia mama, na mimi nataka kwenda. Nikamwambia wewe pumzika tu na bibi. Alilia sana. Nikamwambia sawa twende. Kweli siku bwana tukaenda naye kazini. Siku zikawa zinaenda mdogo mdogo hivyo hivyo, si unajua tena binadamu. Nikawa na mahusiano na mtu mwingine, ni mkaka wa pale pale stendi, alikuwa anaitwa Faizi. Huyo kaka alionyesha kunipenda sana, alafu yeye alikuwa anauza duka la mchele tu, lakini sio la kwake, aliwekwa tu pale. Ila tulielewana sana. Na alikuwa amepanga huko Kibiti. Kwa hiyo sasa nikawa penzini na Faizi. Hapo mwanangu ananisimulia sana habari za Aidan. Na huyu kukutana na Aidan ni lazima. Si unajua maafisa elimu tena wanavyotembelea mashuleni. Na ndio maana alikuwa anamuona huko, mara anampa hiki, mara anampa hiki. Lakini mwanangu akawa anakataa. Ila akimletea tu kuku, ananiambia mama kanilazimisha nimekula. Ila mimi na yeye hatukuwa na mawasiliano kabisa. Siku hiyo nikakuta kanitumia message, kaandika, acha kumkataza mtoto kuchukua vitu vyangu. Usimuingize mtoto kwenye magomvi yetu, maana ananitambua mimi kama baba yake. Kiukweli sikumjibu na wala sikumpigia. Nilifanya kama vile sijauona kabisa ule ujumbe. Niliuchuna kimya, nilikuwa nafanya mambo yangu tu. Kuna siku nyingine tena akanipigia Roda, binamu yake Aidan. Nikashangaa pale ananisalimia ama kuna nini? Nilipokea pale akaniambia dada vipi? Nikasema poa, unaendeleaje? Akaniambia safi shoga yangu, pole na majanga dada. Nikamwambia mimi nimeshasahau mbona jamani, asante lakini. Akaniambia nikwambie kitu, wewe ni kiboko bwana. Nikasema nimefanyaje? Akasema bwana, Aidan ananipigia simu, amechanganyikiwa. Anasema yeye anataka kukurudia, mama yake naye hataki. Kimenuka hatari. Kila siku mumewe ananipigia simu analalamika, hata simuelewi. Simuelewi anachonilalamikia. Shoga, inaonekana mwanaume anakutaka bado umeugusa moyo wake. Ndugu zake wanamwambia eti utakuwa unazidi kumloga. Aidan anasema yeye harogwi na yeye ameshazunguka, ila amegundua anakupenda sana. Na habari ndio hiyo shoga. Niliguna tu. Nikamwambia sawa shoga, asante. Lakini mimi wala simtaki. Na hapa nilipo nina penzi jipya kabisa. Akanambia wewe unataka kumua kakangu anavyokupenda sio kweli. Juzi tu kanipigia simu analalamika eti unamkataza mtoto wako asiongee naye. Yaani kama kavurugwa Aidan. Nimwambie wewe mrudie tu mkeo. Kama kuroga umetaka, maana umalaya uliozidisha bwana. Yaani nimemchana. Akasema yeye ameshindwa. Ameshindwa kabisa kumove on kwako. Na siku yoyote atakutafuta. Nikamwambia wifi bwana, mimi wala simtaki, namtupilia huko. Yaani kamtukana matusi mazito mama yangu. Akanambia hapo sasa kazingua. Lakini ataisha tu, ila na wewe umezingua. Unamwambiaje mama mkwe kwamba umemloga mwanae? Usirudie tena huo upumbavu. Kwanza kumloga mwanaume nenda peke yako. Na ukifanikiwa unakausha kimya. Nikamwambia acha tu shoga.
Ila tufanye yamepita hayo. Akanambia poa basi. Nikasema sawa. Niliendelea kuwa busy na mambo yangu na maisha yakawa yanaendelea kama kawaida. Siku hiyo nipo busy sana kazini na wateja, naona simu inaita. Kucheki alikuwa ni Aidan. Nikasema huyu anataka nini? Au ndo hayo aliyosema ndugu yake Roda. Ile simu niliipokea. Aidan akaniambia uko wapi? Nikamuuliza hiyo ndo salamu. Akasema salamu? Unaona salamu ni bora sana kuliko mtoto wako? Au ndo hao mabwana zako unavyotembea nao huwaambii kama una mtoto wewe? Nikasema wewe, hebu naomba usinichanganye, sema shida yako. Akaniambia sawa, njoo mchukue mwanao ama hutaki? Nataka kuoa, sitaki damu yako chafu nyumbani kwangu. Nikamwambia sawa. Nimfuate wapi? Akaniambia njoo nyumbani kwangu mida hii. Nimeshamfungashia kila kitu. Njoo mchukue, zamu yako sasa kumlea. Nikamwambia sawa, wala hamna shida. Niliongea na dada nikamweleza kwamba baba Runi akaniambia nikamchukue mtoto. Anataka kuoa, kwa hiyo nikamfuate mwanangu. Dada akaniambia wewe, asije akaenda kukupiga huko. Nikamwambia hamna dada, wala anipige. Yaani hapo nilikuwa na kiwewe na mtoto wangu mno. Dada akaniambia sawa nenda, akizingua wewe ni bipu tu chapo mimi nitakuja. Nikamwambia sawa. Kweli mimi nikachukua boda mpaka kwake, nikagonga, akaja kunifungulia. Alikuja msichana tu wa makamu, wala sio mkubwa, mimi wala hata sikumjali. Sijui ni mwanamke wake wala nini, mimi wala sikujali. Alinikaribisha vizuri mpaka sebuleni, nikamkuta mwanangu anatambaa. Nyie. Alivyoniona akanifuata mpaka pale nilipokuwa. Nilitaka kulia. Yaani nilihisi labda angenikataa kwa kutokuniona kwa muda, lakini damu ni nzito kuliko maji. Ndio kwanza alikuwa ananichekea. Nikamnyanyua pale nikambusu. Akawa anacheka cheka, mashallah. Alikuwa anapenda kucheka mwanangu. Nikajua huyu kamrithi kabisa dada Zena, maana dada yangu kwa kucheka jamani. Mara sasa Aidan akatoka chumbani kwake, akaja mpaka nilipokaa. Nikamwambia nipe hizo nguo zake mimi niende. Akasema nitakupa, mbona una haraka? Nikamwambia mimi nipo busy na mambo yangu. Akanambia unawahi kupikia wateja chakula cha mchana? Nikamwambia ndio. Akasema hongera, ushapata na mabwana sio? Nilibaki kimya tu. Akanambia sawa. Hivi kwa nini unamkataza Husna asichukue vitu vyangu? Kwani niliishi vibaya na yule mtoto mimi? Mbona nimeishi naye kwa wema sana na kwa upendo tu? Au nilikosea wapi? Nikamwambia wala hujakosea. Kwani yule si mwanangu mimi ama? Ama anakuhusu yule? Anayekuhusu si ulimchukua? Ukasema yule hakuhusu na sio mwanao? Acha kumfuatilia fuatilia mtoto wangu na kumpa vitu vyako vya kijinga. Hana shida na vitu vyako. Anakula mwanangu na anavaa na anasoma pasipokuwa na mia yako hata mbovu. Kwa hiyo mambo ya kumpa mpa mwanangu vipesa vyako ukome. Aliniangalia sana afu akasema kumbe wewe ni jasiri hivi. Sikuwahi kujua. Kwa hiyo ugomvi wetu unaingiza mpaka kwa watoto, si ndio? Nikamwambia si kama wewe ulivyomchukua Runi. Mbona hukunipa? Kama wewe hauingizi ugomvi wetu kwa watoto? Alinyamaza afu akaniambia sawa, sikia. Mimi sitaki kuoa mwanamke mwingine. Naomba urudi na tuachane na talaka na tuendelee na ndoa yetu na tuendelee kulea watoto wetu, Mama Husna. Nikamuuliza watoto wetu wepi? Husna sio wako kwanza, na naomba umweke pembeni. Labda tu huyu Runi, na mimi sina mpango wa kurudi kwako, nina mwanaume wangu. Kwa hiyo kama umeniitia hilo sipo tayari. Akaniambia mwanaume yupi? Mwanaume yupi uliyekuwa naye huyo ni yupi? Nikamwambia hebu niache bwana. Sema nimchukue mtoto ama nimwache. Akaniambia sikia, hakuna kumchukua mtoto na wewe unabaki hapa, na talaka tunaachana nayo na ninakurudia. Nikamwambia hivyo unanifanyia ubabe, si ndio? Sasa sikutaki malaya mkubwa wewe. Unataka ukae na familia yako niite mwanga, na unadhani kama ungetulia na ukanipenda na ukasimama kama mume bora kwenye ndoa ningefikia hatua ya kukuendea kwa mganga? Hebu nipishe mimi.
Nilinyanyuka akaenda pale akasimama mlangoni, akaniambia hapa hupiti Fau. Nikamwambia kwa hiyo umekuja kuniforce hapa ama? Halafu leo nataka kuwa karibu na ukoo wetu. Akati ni wachawi. Wewe si ulimtukana mama yangu wewe? Ulisahau kwamba yule ni mama ana uwezo wa kukuzaa na wewe? Ukamtukana mitusi ya nguoni ulivyo huna hata haya wala aibu. Mwangalie kwanza. Hebu nipishe. Nilimwona amenywea mno. Akaniambia sikia basi Fau. Si tuongee tu mama yangu, ile siku nilikuwa na hasira sana. Lakini Fau nakupenda sana. Nilikuwa najipa tu jeuri kwamba nitapata mwanamke mwingine, lakini sioni wa kufanana na wewe Fau, please. Nimebadilika na nakupenda na nitatulia mke wangu tafadhali. Hivi unajisikia unachokizungumza kweli? Nilimsonya, nikamweka mwanangu chini, nikamsukuma pale mlangoni nikaondoka. Nilikuwa na hasira jamani. Janaume limetoka kunitukania mama yangu mzazi, leo linakuja fyoko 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 nisamee. Sikumjali. Nilirudi mpaka mgawani na hasira kweli kweli. Dada akaniambia, kushawaka huko, amesemaje? Nikamwambia dada tufanye biashara, nitakuhadithia tukirudi nyumbani. Akaniambia sawa. Basi tukawa busy na kazi, na jioni tulivyorudi nyumbani nikamsimulia dada. Akaniuliza kwani wewe unataka kurudi? Nikamwambia dada hapana. Mimi nampenda sana Faizi kwa sasa na anaonekana kutulia sana. Leo nirudi kwa Aidan tena? Hapana. Sitakuwa na amani. Na muda wote atakuwa anahisi labda nimemloga mimi. Sihitaji kabisa. Na mama yake mzazi amenichamba mno. Alafu leo nirudi? Hapana. Kuanzia hapo Aidan akaanza usumbufu, anapiga simu kama chizi, anajilalamisha. Akaanza kunitumia na marafiki zake, yaani full vurugu. Sikumkubalia, nilimwambia sikutaki. Kama Runi utanipa sawa, kama utakaa naye sawa, kwa sababu Runi ni mwanao. Lakini sitaki uwe na shobo na Husna, maana hakuhusu. Alikuwa haamini kama mimi ndo nilikuwa nampa majibu yale. Nilikuwa na mchana kinoma sana. Siku hiyo sasa nilikuwa nipo kazini bize. Nikaona kaingia yeye, akakaa kwenye kiti kwa pembeni. Nikajua labda akaja kunitafuta ugomvi, nikamwambia dada nenda kamhudumie. Dada akaenda. Eti akasema hataki kuhudumiwa na dada, niende mimi. Na mimi nikamfanyia jeuri, sikuenda na wala sikumhudumia. Akawa amekaa tu pale, mimi naongea na simu na bwana wangu alikuwa amenipigia mbele yake. Wala sikumuogopa tena. Nilikuwa najibebisha hatari. Mpaka tunataka kufungwa yule bwana yupo tu. Dada akaniambia si ukamsikilize bwana. Nikamwambia dada sina cha kumsikiliza, mwambie aondoke. Nilimwacha dada ndo anamwambia aondoke, mimi nikatoka zangu nje. Nikashangaa kanifuata nje kanishika mkono. Nikataka kumputa mikono yake lakini sikuweza, alikuwa ameukaza sana. Nilipomwangalia machoni mwake niliona machozi yanamtoka. Nilishtuka sana. Nikamuuliza mbona unalia sasa? Akaniambia unanitesa mama Husna, unanitesa mamangu. Naomba unisamehe. Nisamehe mama Husna, nakupenda sana, nakupenda mno. Mimi bila wewe siwezi yani. Nimejikaza sana ila nashindwa, please mama Husna, nakuhitaji sana. Alipiga magoti mbele za watu nyie. Ni stendi muda wa kama saa 4 usiku, bado kuna watu. Na alikuwa anajulikana. Kanipigia magoti pale ananiambia kwamba ananipenda. Nilijisikia aibu mno, maana watu wote walikuwa wanatuangalia sisi. Nikamwambia hebu inuka Aidan, mbona unakuwa hivi lakini? Akasema niambie kwanza kama umenisamehe. Niambie kwanza kama utarudi na tulee watoto wetu. Niambie Fau, niambie ndo ninyanyuke, bila hivyo hapa mimi sinyanyuki. Nilibaki kimya tu. Alafu kwa mbali nikamwona Faizi ananiangalia, kwa sababu duka lake lipo tu maeneo ya karibu na pale mgawani kwangu. Niliona aibu jamani. Aidan akaniambia please mama yangu. Nikaona aibu kwanza niepushe shari, nikamuinua, nikamwambia haya yameisha. Akaniambia basi naomba nikusindikize nyumbani kama yameisha. Nikamwambia sawa. Tayari nilikuwa sielewi, alafu watu wote walikuwa wanatuangalia sisi. Akanishika mkono na taratibu tukaanza kutoka pale, akanipeleka kwenye gari yake nikaingia na yeye pia akaingia.
Kiukweli sikumzoea hivi kabisa kwa sababu huyu ni mbabe mbabe. Lakini hii siku alipoa sana, yani alikuwa kama vile anaumwa. Tulienda umbali kidogo mrefu, akaenda kupaki karibia na kwetu hivi. Akaniambia, Fau, nakupenda mke wangu, tafadhali. Nataka tuachane na ile talaka. Najua muda umeshaisha, ila naomba nikuoe tena. Si talaka moja tu ile mke wangu. Tafadhali, nimewamisi sana wewe na Husna. Na ndio maana nakuwa napenda sana kwenda kumwangalia mtoto shule. Lakini unamkataza asiongee na mimi. Na hiyo pia inakuwa inaniuma sana. Nilibaki namwangalia tu. Akaniambia, unisamehe mke wangu, please mama. Nikasema, lakini mimi ni mchawi, umesahau hilo? Akaniambia, mambo ya nyuma sitaki kuyasikia. Kama kuniroga niroge tu, ila nimekupenda, nakupenda mama, siwezi tena. Sina ile amani Fau, sina ile furaha Fau. Nimegundua wewe ndio wa mwisho kwangu na wewe ndio kila kitu kwangu Fau. Nakuhitaji sana. Baki na mimi tafadhali mwanamke wangu. Alizungumza kwa hisia mpaka nikajikuta na mimi nalia. Alinisogelea akaanza kunibusu, kila mmoja akiwa analia. Aidan akaniambia kesho anakuja kuomba msamaha kwa mama na ana imani kwamba atasamehewa. Nikamwambia mimi sijui Aidan, siwezi kumsemea mama. Akasema tafadhali naomba uelewe kwamba nakupenda. Nikamwambia nakupenda pia. Akanidaka tena tukaanza kubusu. Ilikuwa ni mida ya saa 7 sijarudi nyumbani. Dada ananipigia simu simpokelei. Saa 8 ndipo tulishuka kwenye gari, akanisindikiza kwa mguu mpaka nyumbani. Aliniaga na yeye akaondoka, na mimi ndo nikaingia ndani. Dadangu alikuwa ananishangaa. Akaniuliza vipi? Nilibaki najichekesha tu. Akaniambia kwa hiyo Faizi kashapigwa teke, si ndio? Nikamwambia lakini dada, Aidan ananihitaji zaidi sana, kuna mtoto wangu kule. Lakini naona nampenda sana Aidan bwana, imfunguka. Lakini dada, mama atakubali kweli kwa jinsi Aidan alivyomtukana? Akaniambia mimi mwenyewe sijui, lakini mama yetu ni mwelewa sana, anaweza kuelewa. Basi hii siku mwenzenu nikalala na furaha mno kwa sababu nilichati sana na Aidan. Na alikuwa ananielezea ni kwa jinsi gani kanimisi sana na ananipenda mno kuliko chochote. Nilikuwa najisikia raha tu, maana mimi bwana Aidan nampenda bwana, nisiwe muongo. Asubuhi mida ya saa 12 Faizi alinipigia simu. Kiukweli niliogopa hata kumpokelea simu yake. Nitamwambia nini kwa kile ambacho kimetokea jana? Kwa sababu nilimdhalilisha na kuna watu wanajua kabisa kwamba nilikuwa na date na Faizi. Lakini nilijikaza nikapokea, akanisalimia kawaida tu, akaniuliza vipi leo uje kwenye biashara? Nikamwambia hapana, leo napumzika. Akaniambia umemsamehe mshikaji? Nilibaki kimya tu. Akaendelea kuzungumza, akasema Fau, wala usijali kuhusu mimi. Ila nimeona nguvu ya upendo ulio kati yako na mshikaji ni kubwa sana. Ni kweli nakupenda sana. Ila nahisi sijafikia upendo wa yule jamaa. Yule jamaa anakupenda sana Fau, ndio maana hajali chochote kwa sababu yako. Ni mtu ambaye ana kicheo chake, lakini amekubali kupiga magoti mbele za watu wote kukuelezea tu kwamba anakupenda sana na msamehe. Sikia, wewe kuwa naye tu na mkamlee mtoto wenu. Mimi sina shida kabisa Fau. Yule jamaa anakupenda sana, acha tu nisimkatili. Wakati mimi nina upendo wa kawaida sana kwako, na kama kuna mtu ni mgonjwa na anapata afueni ikiwa na wewe, kwa nini nimfanyie roho mbaya afe? Hapana, siwezi kufanya hivyo, haitakuwa sawa. Basi mimi nawatakia tu Mungu awatangulie na mkawe na amani. Nikasema Faizi, ni kweli? Akaniambia ndio Fau, mimi nipo kawaida tu, wala usiniwazie. Nikasema asante sana Faizi. Akaniambia usikonde. Kiukweli nilifurahi sana. Mara Dazena ananiambia Aidan ameshafika na anaongea na mama nje. Nilipochungulia kweli walikuwa wamewekwa pale kwenye mkeka. Aidan ampiga magoti analia kabisa, anaomba msamaha mama. Uzuri kwetu tulikuwa tumezungushia fensi ya makuti kwa sababu angedhalilika jamani. Nikatulia zangu tuli, naomba tu mama amsamehe na nirudi kwangu kuendelea na maisha yangu.
Naona mambo yalikuwa magumu, maana waliongea sana huko nje mpaka saa 5. Ndio mimi naitwa na mama, ananiambia mumeo kaja hapa anataka akurudie, upo tayari? Mimi nikasema mama, kama wewe umeridhia na mimi nipo tayari. Mama yangu alicheka sana. Akaniambia sawa Fau, nawatakia kila lenye heri. Tulikumbatiana kwa nguvu mimi na Aidan mbele ya mama tukiwa tunalia. Akaniambia nakupenda sana mke wangu, nisamee kwa yote. Na mimi nikamwambia nakupenda sana mume wangu na pia nisamee kwa yote. Kweli baada ya siku 3 kaka zangu walikuja nyumbani. Aidan naye alikuja kunioa upya kwa sababu talaka ilishaisha muda wake, na alikuja yeye kama yeye tu, na moja kwa moja tukarudi kwetu. Sasa nilitaka kumwacha Husna akae tu kwa bibi yake, maana ni kama namsumbua mtoto, lakini Aidan akaniambia hapana, mchukue mtoto. Ikabidi nimchukue tu na nikarudi tena mama mjengo, na kale kadada ambacho kalikuwepo pale alikuwa ni mdada wa kazi tu, lakini kwa jinsi ninavyojua malaya wa mume wangu nilikataa kabisa mdada wa kazi. Japokuwa mume wangu aliniambia kwamba ameacha hayo mambo, lakini sikumwamini. Yule dada wa kazi tukamuondoa. Nilibaki na wanangu na nikaanza kupambana na ndoa yangu. Mpaka sasa nina watoto 4. Huyu mwanaume nimemzalia watoto 3 na wote ni wanaume. Na ananipenda sana na umalaya wote ameacha. Yaani mpaka najikuta nashangaa, Aidan amebadilika mno. Mama mkwe kiukweli hanipendi na ananiambia kwamba mimi bado namloga mwanae, sio akili zake. Na nasikia kwamba yeye pia anahangaika na waganga ili amlopoe mwanae. Lakini kumbe wala huyu baba ni mwenyewe tu kaamua kutulia. Yaani kwao kina Aidan wote wananiambia kwamba mimi ni mchawi, mpaka dada zake wakiomba pesa kwa kaka yao asipowapa, lawama zote zinakuwa kwangu, eti kwamba namloga asiwape pesa. Kiukweli nabaki navumilia tu, na uzuri ni kwamba mume wangu ananipenda, basi napambana na maisha mengine. Nachukulia ni kama sehemu ya changamoto tu. Naelewana sana na yule binamu yake Roda tu, ananiitaga kiboko ya Aidan. Nabaki kucheka tu, lakini familia ya Aidan hainipendi kabisa. Faudhia anasema mwanaume halogwi jamani, dawa zinaishaga nguvu. Muombe tu kwa Mungu na amshtakie Mungu zaidi. Mganga ni mtu tu kama wewe, atakuvunjia ndoa yako baada ya madawa yake ya uongo kuexpire. Mimi sina la ziada msikilizaji, naweza kusema hii ndio tamati ya simulizi yetu nzuri, simulizi iliyokwenda kwa jina la Faudhia. Tumejifunza mengi sana kama wanawake ama wanandoa kwamba mwanaume halogwi. Ni maombi tu ndio silaha kubwa ya kuweza kutunza ndoa zetu jamani. Sina la ziada mpaka hapo nimefika tamati. Tukutane kwenye simulizi nyingine nzuri na nyingi ndani ya Dada B Channel. Tafadhali kama bado pia hujasubscribe msikilizaji, usite kufanya hivyo. Simulizi zetu ni nzuri, zinaburudisha, zinafunza na zinaelimisha pia.